Yo, kama kawis, mimi ni Brands TZA, hii hapa Even Entertainment. Bana, Bwana Platnumz bana ametangaza kusitisha kuachia EP ya Mbosso siku ya tarehe 28 Oktoba, siku ya Ijumaa. Sasa kupitia kwenye Insta yake pale nimeangalia Bwana Platnumz kaandika ujumbe kuhusiana na EP hiyo, ambapo mimi nitakusomea tu kitu ambacho Platnumz amekiandika. Yes, Mbosso EP launch this Thursday October 27, Bara Beach TZ, Bahari Beach. Ushauri wangu wewe jitahidi tu ufanye ufanyavyo upate mwaliko, maana da utapitwa na mengi sana. Hiki ni kile ambacho amekiandika Bwana Platnumz. Lakini pia baada ya hapo nikajaribu kupitia kwenye peji ya Mbosso kuangalia na yeye ameandika nini. Kwanza nimekuta kabisa ameanza kwa kuandika kupitia kwenye posti pale amesema big announcement saa 7, na kweli announcement hii huenda ndo hii ambayo inafuata hapa ambayo alitangaza kuisema. Baada ya hapo alikuja kuweka posti hapa na akasema Alhamisi hii Oktoba 27 nitakuwa na launch rasmi EP yangu katika fukwe za Bara Beach, yani Bahari Beach, Dar es Salaam, kuanzia saa 12 jioni nikiambatana na rafiki mbalimbali. Kaa na mimi kujua unapataje mwaliko wako. Ila je, unadhani EP itakuwa na nyimbo ngapi na inaitwaje? Umeona, hiki ni kile ambacho Mbosso amekiandika kwenye ukurasa wake wa Instagram. Sasa ikumbukwe jana walitangaza bana kuwa yule ambaye alikuwa akitangazwa kwa muda sana kwamba anakuja, kumbe alikuwa ni Mbosso, yani ujio wa EP ya Mbosso. Na baada ya hapo walitangaza kuwa EP hiyo ingetoka tarehe 28, yani Oktoba, Ijumaa hii mwaka 2022. Lakini baadaye baadaye jioni Harmonize naye akatangaza ujio wa album yake mpya ambayo inaitwa Made for Us, na akatangaza na yenyewe itatoka Oktoba 28 ambayo ni Ijumaa, siku ambayo Bwana Platnumz alitangaza kutoka kwa EP ya Mbosso. Umeona mambo yakawa mengi sana, watu wakajiuliza kwa nini Harmonize katangaza kuachia album siku ambayo Mbosso pamoja na Platnumz wameshatangaza wataachia ya kwao, lakini Harmonize naye from nowhere huyu hapa hivi akaibuka na kusema ataachia album yake siku hiyo. Umeona? Sasa baada ya Bwana Platnumz na Mbosso kubadilisha kuachia EP yao siku hiyo na kutangaza wataachia siku moja kabla ya ile ya Harmonize, wengi wamejiuliza labda Bwana Platnumz pamoja na Mbosso wameamua kumkwepa hivi Harmonize, kwamba wafanye jambo lao alafu naye atafanya kivyake siku inayofuata ambayo itakuwa Oktoba 28, wakati hawa watafanya siku ya Oktoba 27. Maoni yako ni yapi kuhusiana na story hii ambayo mimi nimekuwekea hapa? Drop hapo chini. Mimi ni Brands TZA.
Ultimate Estate Limited ni mabingwa wa kuuza viwanja nchini Tanzania wenye miradi katika maeneo mbalimbali kama vile Bagamoyo, Mapinga, Goba, Madale, Tegeta Wazo, Tegeta A, Mbopo, Mbezi Msumi, Kigamboni, Kiluvya, Visiga na Kibaha. Maeneo yote ya miradi yana huduma muhimu za kijamii kama vile umeme, maji, barabara, shule na kadhalika. Viwanja vyetu vinaanzia gharama ya shilingi milioni 3 na kuendelea, na mteja anaruhusiwa kufanya malipo kamili kwa njia ya cash au kidogo kidogo, yaani installment. Tunapatikana Mandela Road, jengo la Verson Plaza, floor namba 1, mkabala na studio za Azam TV. Au unaweza kutembelea akaunti zetu za Instagram au Twitter, ultimate_estate_official. Kwa mawasiliano tupigie simu namba 0784015353. Ultimate Estate Limited, njoo tukuhudumie.